Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, nuru yawaangukia wahamiaji na wakimbizi 96 waliokuwa wanashikiliwa katika maeneo yasiyo salama katika mji mkuu wa Libya, Tripoli. Na mtaalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa kuelekea siku ya mazingira duniani hii kesho ametaka kampuni barani Ulaya ziache kuuzia nchi za Afrika dizeli zilizo chafu. Na katika mashinani hii leo tunabisha hodi nchini Kenya. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Juni 4 mwaka 2019. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu. Wakimbizi na wahamiaji 96 waliokuwa wanashikiliwa katika kituo cha Zintan kwenye mji mkuu wa Libya, Tripoli, sasa wamehamishiwa kwenye eneo salama ambapo wanakusanywa na kusafirishwa kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa UNHCR, watu hao ni kutoka Somalia, Eritrea, Ethiopia, wakiwemo watoto wachanga wawili. Shirika hilo linawapatia msaada wa chakula, malazi, huduma za afya zikiwemo za kisaikolojia, mavazi, viatu, vifaa vya kujisafi na mablanketi, na watasalia katika kituo hicho cha mapokezi wakisubiri kusafirishwa nje ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa UNHCR Babar Baloch amesema watu hao walikuwa wakishikiliwa katika mazingira magumu na yasiyostahili.
In a dire situation.
Hali katika kituo cha Zintan ni mbaya. Makazi yamefurika na hakuna hewa ya kutosha. Katika baadhi ya sehemu za kituo hicho, vyoo vimejaa na kufurika na sasa vinahitaji ukarabati haraka. Matokeo yake, taka ngumu na uchafu mwingine vimerundikana ndani ya kituo hicho kwa siku kadhaa na kuwa tishio kubwa kwa afya.
Ameongeza kuwa mvutano baina ya mahabusu unaongezeka kwa sababu wametaharuki, lakini pia kwa kukosa msaada. Jumla ya wakimbizi na wahamiaji 654 wanashikiliwa katika kituo cha Zintan na UNHCR inasisitiza kwamba hatua zote muhimu zichukuliwe ili kuhakikisha mahabusu wote waliosalia wanahamishwa kutoka kituoni hapo. Libya hivi sasa, kwa mujibu wa UNHCR, ina matatizo mengi ikiwemo vita vinavyoendelea, jambo ambalo linafanya kuwa vigumu kuhifadhi wakimbizi na wahamiaji. Wengi wa wakimbizi na wahamiaji hao wanaoshikiliwa ni wale waliookolewa wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterania. Hadi kufikia Mei mwaka huu, takriban watu 1224 wamerejeshwa Libya na askari wa ufukweni.
Kuelekea siku ya mazingira duniani hapo kesho Juni 5, ambayo inaangazia shughuli mbalimbali za binadamu zinazochafua hali ya hewa, mtaalamu maalum wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu taka hatarishi na za sumu ameonya kampuni za barani Ulaya ambazo zinaziuzia nchi za Afrika nishati chafuzi ikiwemo mafuta ya dizeli yenye kemikali za sumu.
Mtaalamu huyo Baskut Tuncak amesema ni ajabu kuona kampuni hizo kutoka Ulaya zinauzia nchi za Afrika diseli ambayo katu haiwezi kuuzwa kwenye masoko ya Ulaya, akisema tabia hiyo ikome na kwa kuwa inasababisha uchafuzi wa hewa na vifo. Kupitia taarifa iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, mtaalamu huyo amesema biashara hiyo ambayo ni kinyume na maadili na sheria, akisema husababisha uchafuzi wa hewa ambayo ndiyo maudhui ya siku ya mazingira duniani mwaka huu. Amesema diseli hiyo chafu inakadiriwa kuua maelfu ya watu barani Afrika kila mwaka na idadi hiyo ya vifo inaweza kufikia 31,000 ifikapo mwaka 2030 iwapo swala hilo halitashughulikiwa. Bi Tuncak amesema kitendo cha kujinufaisha na viwango vidogo vilivyowekwa na Afrika ni kinyume na maadili, lakini pia ni uhalifu ambao lazima uachwe, na kwamba Afrika na Ulaya lazima wasake nchi bora na ya wazi kwa kuwa na nishati isiyo na kemikali za sumu na iliyo salama. Kwa mujibu wa sheria ya kimataifa, ni uhalifu kuuzia nchi nyingine duru zenye sumu, ikiwemo nishati ambayo imepigwa marufuku kwenye nchi nyingine ambayo ni mwanachama wa mkataba wa kimataifa wa Bamako, hata kama nchi inayouza si mwanachama wa mkataba huo. Mataifa 27 ya Afrika yameridhia mkataba wa Bamako, na mtaalamu huyo ametaka serikali za Ulaya na Afrika lazima zihakikishe kuwa kampuni za biashara zinaheshimu haki za binadamu za kila mtu, ikiwemo kuvuta hewa safi.
Na punde basi ni mashinani, ambapo leo tutasikia kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kwa mtazamo wa watu wa jamii ya asili. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa na makala mbalimbali, bila kusahau video. Mimi ni Assumpta Massoi, tukisonga mbele na taarifa zetu za habari. Shirika la chakula na kilimo duniani FAO nchini Kenya limeshirikiana na serikali na muungano wa Ulaya ili kuimarisha uhakika wa chakula na lishe kupitia mbinu sawa na salama na usimamizi wa ardhi kwa ajili ya maisha bora na maendeleo ya kiuchumi na jamii. Taarifa kamili zaidi kutoka kwake Jason Nyakundi.
Mradi huo ambao unaunga mkono dira ya serikali ya Kenya mwaka 2030 kupitia ugatuzi na usimamizi wa ardhi ya jamii unanufaisha wakazi katika kaunti za Tana River, Turkana, Pokot Magharibi, Baringo, Marsabit, Samburu, Laikipia na Nandi. Gabriel Rugalema ni mwakilishi mkazi wa FAO nchini Kenya.
Since land is very, very important for Kenya, its access, its governance, that will bring many benefits from what FAO has learned in the past and in many other countries to bear on Kenya's land governance.
Kwa sababu ardhi ni muhimu kwa Kenya, ufikiaji wake na usimamizi wake ni muhimu ili Kenya iwe na mfumo wa usimamizi wake kwa ajili ya kuleta faida nyingi kutokana na uzoefu wa FAO kutoka nchi zingine kwa ajili ya kusaidia usimamizi wa ardhi nchini humo.
FAO imejikita katika mradi wa usimamizi wa ardhi za jamii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ardhi hizo zimesajiliwa, zimetambulika na zimegawanywa na kwamba wenyeji wanahusishwa katika ugawaji na usimamizi wa ardhi kwa ajili ya kuzuia matumizi mabaya na mizozo. Richard Chebon ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa ardhi jamii ya Sabor.
Wametufunza kuhusu sheria mpya Salan. Sisi wengine hatujasoma hiyo mambo ya katiba, lakini kupitia kwa FAO tumepata kujua sasa kumbe mambo imebadilika, imetoka group ranch inaingia community land.
Tayari mradi umeanza kuzaa matunda kama anavyoeleza Shelekudere kutoka jamii ya Sere Ulipi.
Tangu tupate FAO watuelimishe, ndio hata hawa wamama wameanza kujumuisha kwa kamati. Najaribu kuwaelimisha wamama, next time kama kuna hata election itafanyika, wamama wajitokeze na tuwanie pia kwa hizo za juu kama ya chairman.
Na sasa basi ni mashinani, ambapo Agnes Leina ambaye ni mwanzilishi wa shirika lisilo la kiserikali la Ilaramaki Community Concerns linalolenga jamii za wafugaji nchini Kenya anazungumzia mtazamo wa jamii za watu wa asili kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Wakongwe wa kutoka miaka 1950 mpaka 1960. Hapo katikati tunawauliza hapo mbeleni ilikuwaje? Hali ya anga ilikuwaje? Wanatueleza, wanatuambia tulikuwa tunavuna mti aina fulani ya kuweka kwa supu, siku hizi hatuna. Ndege aina fulani tulikuwa tukiiona, siku hizi hatuioni. Na ndege aina fulani ikianza kulia, tunajua kwamba itanyesha. Tumengojea.
Hakuna. Sasa wanafanya nini kukabiliana na hiyo hali?
Sasa wanaanza wanajifunza sasa kuanza sasa sisi tuna hata kwa UNFCCC na COP tumeelezana tukiwa watu wa jamii ya kiasili kwamba mtupatie tu sisi ruhusa turudi zetu tusikilize nini wazee vile wanatuambia. Sayansi tumeshindwa nayo. Wacha sayansi na tradition inaitwa nini kiasili utamaduni zikutane mahali fulani.
Utamaduni pamoja.
So unaona?
Shukrani sana Agnes Leina kwa maoni hayo. Na hivyo basi ndivyo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.